Naitwa Engineer Innocent Lugodisha, ni mkurugenzi wa usambazaji maji na usimamizi wa mazingira. Tumewaita hapa baada ya kuwa tunapata changamoto kubwa ya usalama wa miundombinu ya maji, hususani vifaa vya kupimia maji kwa maana ya mita pamoja na vifaa vingine ambavyo vinaitwa gate valve. Kwa muda mrefu tumekuwa na changamoto ya wizi wa vifaa hivyo. Hadi sasa hivi kwa miaka takribani 3 tumeshapoteza zaidi ya mita 543 ambazo utaziona kwamba zinagharimu mamilioni ya pesa, fedha ambazo kama zingekuwepo manake zingetumika kufanya au kuboresha miundombinu ya maji na kuboresha zaidi huduma ya maji, na wananchi wangeendelea kufurahia huduma ambayo serikali inawapatia. Lakini sasa wizi wa mita kiasi hicho kwanza inasababisha usumbufu kwa wananchi ambao mita hizo zilikuwa zimefungwa, kwa sababu ikiibiwa muda ule mwananchi anakuwa hapati tena huduma ya maji mpaka pale ambapo mita nyingine itachukuliwa na kwenda kurudishiwa. Lakini inapochukuliwa pale, wanaacha maji yanamwagika, maji ambayo yamesukumwa na yamewekwa dawa na watumishi wamefanya kazi, wamelipwa mishahara mpaka yakafika pale, lakini sasa yanamwagika kiasi ambacho maji hayo yangekuwa yamefika kwa wananchi na wakayalipia, tungeweza kupata mapato ambayo yangerudishwa kwenda kuendelea kuboresha huduma ya maji. Sasa utaona kwamba wizi huo unapotokea na maji yakamwagika, hasara kubwa inatokea kwa namna hiyo. Kuna vifaa na vyenyewe vya gate valve ambazo zinakuwa zimefungwa pamoja na hiyo mita na zenyewe zinaibiwa, na mbaya zaidi hizi ni vifaa vya shilingi 5,000 10,000 vinaibiwa na vinauzwa humu humu kwa wafanyabiashara wanaonunua vifaa chakavu, sijui wanavitumia kufanya nini. Sasa kutokana na kwamba wanatengeneza soko hilo linavutia watu kuweza kuziiba na kusababisha hasara hiyo. Kwa hiyo utaona kwamba mamlaka sasa inalazimika kuchukua fedha zingine ambazo zingekuwa zimeenda pengine kujenga miradi mingine na kusogeza zaidi huduma ya maji. Fedha hizo zinalazimika kwenda kununua mita zingine mpya na kuja kuzifunga ili wananchi wale walioibiwa mita zao waendelee kupata huduma. Kwa hiyo ni hasara kubwa ambayo taasisi lakini serikali imekuwa ikiingia kutokana na hili wimbi la wizi wa hizi mita pamoja na vifaa ambavyo nimesema ni gate valve. Sisi tunatoa wito kwanza kwa wafanyabiashara ambao wananunua hizi gate valve. Ni kifaa cha shilingi 5,000 au 10,000. Msako unaoendelea sasa, endapo kuna mtu atabainika, manake anaweza akajikuta anapoteza mtaji wa duka lake, mtaji mkubwa ukasababishwa na kifaa cha shilingi 5,000 au 10,000. Kwa hiyo sisi tunatoa wito kwamba hawa wanaovipokea waache mara moja, kwa sababu sasa tuko macho. Serikali imeshaweka utaratibu wake, inashirikiana na vyombo vyote vya usalama kuendelea kufuatilia, na watakaobainika kwa kweli ni hatua kali mno zitachukuliwa, kwa sababu wameendelea kuwahujumu wananchi. Wananchi wanapata hasara ya kukosa maji, wanapata hasara ya fedha zao kulazimika kwenda kununua vifaa vingine ambavyo tayari vilikuwa vimenunuliwa, na fedha hizo zingeweza kwenda kujenga miradi na kuendelea kuboresha zaidi huduma na wananchi wakafurahia matunda ya serikali yao. Kwa hiyo tunatoa wito kwa ukali kabisa. Kwa kweli hili swala limekuwa ni sugu, na sisi tunachukua hatua kali mno kwamba wale watakaobainika kwa kweli hakuna ambaye atabaki, atachukuliwa hatua kali mno. Lakini kama taasisi pia, pamoja na kwamba tunaendelea kuwatafuta hawa ambao wanajihusisha na huu utaratibu, tumechukua hatua za ndani. Tulianza tangu mwaka juzi, tunajenga chemba kwa ajili ya kuziweka mita zile ziwe salama zaidi.
Tayari tumeshajenga, kwa mfano mwaka huu wa fedha tumekamilisha chemba 350 ambazo angalau tumeweka usalama kwa mita zaidi ya 2000, na tumeingia awamu nyingine, tunakwenda kujenga chemba 500 ambazo zaidi ya mita 5,000 zitakuwa salama kwenye hizo chemba. Kwa tunaendelea kuchukua hatua mbalimbali pamoja na kuziwekea vifaa vya kukinga hizi mita na vifaa vyake kuibiwa, lakini vile vile tunachukua hizo hatua za kiusalama kuhakikisha kwamba wahusika wote wanakomeshwa mara moja.
Pengine ni maeneo yapi hasa ambayo yameonekana kushamiri kufuatia wimbi hili la wizi wa hizi mita?
Kwa kweli wimbi hili limeshamili karibia kila eneo, lakini yako maeneo ambayo hali imekuwa ni mbaya zaidi. Maeneo ya Msaranga, maeneo ya Rau, maeneo ya Njia Panda kule Himo, maeneo ya Mwika, kuanzia Mwika kusini kwenda mpaka Mwika kaskazini. Lakini kwa ujumla angalau kila sehemu kunatokea huu wizi. Haya maeneo niliyoyataja kwa uchache ni yale ambayo kwa kweli ni kiasi kikubwa sana cha mita zimeibiwa. Juzi tu usiku wa kuamkia juzi tumeibiwa mita 45 hapa hapa mjini maeneo ya Msaranga. Kwa hiyo utaona kwamba wimbi hili lipo, mita zinaibiwa, lakini na vifaa vyake kwa maana gate valve zinaibiwa, na zenyewe tunaamini kabisa zitakuwa zinauzwa hapa hapa mjini, na ndio maana sasa tumeanzisha msako mkali tuhakikishe kwamba wale wanaozinunua, kwa sababu ukiwazuia wanaozinunua, wanaoziiba hawatapata soko na wataacha. Kwa hiyo wafanyabiashara, hii biashara wanaofanya ni hatari. Endapo wataendelea na wakabainika, inawezekana mitaji yao ikawa imefika mwisho. Kama nilivyosema kwamba wimbi hili lilianza taratibu kwa muda mrefu ule. Nimetaja kwa ujumla kwamba tumepoteza mita takriban 540 kitu kwa kipindi hicho, lakini lilianza taratibu na tukaanza kuchukua hatua kwa maana ya kushirikiana na vyombo vya usalama, jeshi la polisi na vyombo vingine, na tayari tulishafanikiwa kukamata baadhi ya wananchi ambao walionekana kujihusisha, na wengine mpaka sasa walifikishwa mahakamani na wengine kufungwa. Lakini tumeona kwamba bado hili tatizo lipo, na ndio maana tumeamua kubuni mbinu mpya za namna ya kuwasaka, kwa sababu mnapochukua hatua hawa wezi nao wanatafuta namna zingine mpya za namna ya kuiba, lakini pia kukwepa, kuepuka mkono wa sheria. Kwa hiyo utaona kwamba pamoja kwamba tumekuwa tukichukua hatua hizo kwa kushirikiana na vyombo vya usalama kuwakamata na kuwafikisha mahakamani, lakini wameendelea, na sisi tumeamua tuweke nguvu kubwa zaidi ili tuhakikishe kwamba tunakomesha zaidi. Asante. Kama nilivyosema kwamba tunashirikiana na vyombo, labda tu ni kwamba sikuwataja viongozi wa chini, ni kwamba ushirikishwaji huu unaanza ngazi za chini kabisa, kwa maana viongozi wa vitongoji, viongozi wa mitaa, wenye viti mpaka watendaji wa maeneo husika, ambao inakwenda sasa mpaka kwenye vyombo vyenyewe, kwa sababu tunapokuwa tunafuatilia ni kwamba tunaposhirikiana na polisi tunakwenda kwa viongozi wa maeneo husika, na kuna watu ambao wanakuwa pengine wanahisiwa, manake tunashirikisha zile serikali za kule, hata namna ya kwenda kuwapata na kuwafikia, hata kuwafuatilia tunapokuwa tumepata taarifa kwamba kuna watu fulani wanajihusisha na huu wizi. Kwa hiyo ni kwa ujumla ni kwamba watu wote ambao wanahusika tunawashirikisha, kwa maana ya viongozi wote, lakini na watu wengine. Na sisi tumeamua kuweka mpaka informa, kwa maana tumekwenda chini kabisa kumshirikisha hata yule mwananchi ambaye hana cheo kwenye kijiji, na yeye ashiriki katika zoezi la kuwasaka hawa wanaotuhujumu.
Na labda katikati ya tukio.
Nilivyosema awali kwamba kadhia hii inasababisha hasara kubwa, kwa sababu kuna zinapoibiwa mita hizi kama mamlaka tunachukua hatua ya kwanza kubainisha, kuona kwamba ni mita kiasi gani zimeibiwa na wananchi wapi wameathirika, na hapo tunalazimika sasa Kuchukua mita zingine na kwenda kuwafungia ili wale wananchi waendelee kupata huduma. Kwa hiyo utaona kwamba kwa sababu wimbi linakuwa kubwa na linakuwa linaendelea, manake sasa taasisi kwa maana ya mamlaka, lakini na serikali kwa ujumla inakuwa inaingia hasara kubwa sasa ya kuwa unakwenda unanunua, unafunga, inaibiwa, unanunua, unafunga, inaibiwa. Na hicho ndio kimetufanya sisi mpaka tunawaita hapa kwamba tuweze kwenda kuwapasha habari wananchi katika namna ya kuangalia taratibu za kukomesha hili wimbi.
Kuna upotevu wote wa maji ambao mnaupata kutokana na wizi wa hizo mita?
Ni kweli kwamba kwa sababu mita zile zinakuwa zimefungwa na wananchi wanatumia, zinaendelea kupitisha maji. Na sisi kwa mfano mfumo wetu wa maji ulivyo ni kwamba maji yako masaa 24 kwenye bomba. Kwa vyovyote vile mtu akiingilia mfumo ule, kwa maana ya kufungua kifaa chochote, iwe mita au gate valve au kifaa kingine chochote akakifungua pale, maji lazima yatamwagika. Kwa hiyo utaona kwamba zikiibiwa mita mpaka tunakuja kugundua, na mara nyingi imeonekana zinaibiwa muda wa usiku, kwamba inakuja kubainika kwamba mita zimeibiwa, maji yamemwagika mengi sana. Kwa hiyo pamoja na kwamba tunapata hasara kwenye kununua vifaa vingine kwenda kurudishia, lakini tuna hasara kubwa upande wa maji, kwamba maji ambayo yangebaki kwenye bomba watu wangeyatumia na wangeweza kulipia ankara zao, na ankara ile ingerudi kwenda kuendelea kuboresha huduma. Sasa yanakuwa yamemwagika chini na tayari yameshawekwa dawa kwa ajili ya wananchi kuyatumia. Kwa hiyo una hasara ya maji yenyewe, lakini una hasara ya madawa ambayo yamewekwa kwenye maji kwa ajili ya kuyafanya yawe salama zaidi. Kwa hiyo kwa ujumla tunapata hasara katika mapana yote yale. Ndio maana inatuita sisi kuona kwamba kuna haja ya kuchukua hatua kali kabisa ili tuweze kukomesha wimbi hili.
Kwa maana kwamba kwa sasa hivi mamlaka inatarajia kutumia shilingi ngapi sasa kwa ajili ya kwenda kurejesha hizo mita kwa wananchi pamoja na kuweka hayo madawa, gharama shilingi ngapi?
Tumekuwa kwa sababu haziibiwi hizi nilizozitaja kwamba hazijaibiwa zote siku moja, zimekuwa zikiibiwa kidogo kidogo. Sasa ukizijumlisha zinafika huko na mita moja ina gharimu takriban shilingi 120,000. Kwa hiyo utaona kwamba ukizidisha hapo utaona toto hasara kwa upande wa mita peke yake iliyo tulioingia. Bado kuna hiyo hasara ya maji, lakini kuna ile hasara ya mwananchi mwenyewe tu kwamba kuna kipindi fulani hapa wakati mnafanya ufuatiliaji kabla hamjaenda kumfungia mita nyingine, anakuwa anapata kadhia ya kutokupata maji. Lakini kwa ujumla ni kwamba tumeingia hasara kubwa. Utaona hiyo 540 mara 120,000 utakuta ni hela nyingi sana mpaka sasa ambayo tumepoteza, na serikali imeingia hasara kutokana na swala hili linaloendelea.
Pengine mmekuwa mkitoa elimu kwa jamii kuhusiana na swala zima la jinsi gani ya kuiba hizo mita.
Kama taasisi tumekuwa tukitoa elimu kupitia njia mbalimbali, mojawapo ni hii pia tunapo waeleza nyinyi hapa mtusaidie kwenda kuwapasha habari wananchi. Lengo ni kwamba sisi sio kwamba tuwakamate, lengo ni kwamba wananchi waache kufanya hiki. Hilo ndo lengo. Sisi wakiacha kuiba mita, wakaacha kuiba gate valve na miundombinu mingine, hatutakuwa na changamoto nao, maanake tutafanya kazi zetu vizuri na hatutakuwa na hasara yoyote ambayo tutaingia kama wananchi watakuwa wanazilinda, lakini na wale ambao wanajihusisha wakaacha kufanya hiyo. Kwa hiyo hiki tunachokifanya kubwa kwanza ni kutoa wito kwa wananchi kwamba sote kwa pamoja tuwajibike katika kulinda miundombinu na kuwafichua kama kuna watu tunawafahamu wanaofanya hii hujuma, lakini vile vile wale wanaojihusisha tunatoa wito kabisa waache, na wale wanaonunua waache, kwa sababu wakiendelea kufanya hivyo kwa namna ambavyo sasa tumejipanga na jeshi la polisi, namna ambavyo linatupa ushirikiano, tunakwenda kuwakamata. Tukiwakamata manake sheria itachukua mkondo wake. Sasa sisi lengo sio kuwashtaki wananchi, wakiacha manake tutaachia hapo, lakini wakiendelea wale ambao watabainika kwa kweli hatua kali zitachukuliwa dhidi yao. Kwa tuombe tu kwamba mtusaidie kupasha habari kwa wananchi ili Wale wanaoweza kuacha waache kwa kweli, na sisi tutulie na tuendelee kufanya shughuli zingine za kuwaletea maendeleo wananchi.